Tunaelewa kwamba kwa upande wa Zanzibar where hii curriculum ya financial educators itafanyika pale BOT, lakini tukawa tunajiuliza swala moja, kwa yule aliyokuwepo Chamanangwe Pemba atafikaje ikiwa hakuna channels za kumfikia? Kwa tukaona kuna haja ya kuja mbele yenu, tukaona vipi tunaweza collaborate pamoja na tukafikia lile lengo la financial inclusion kama ilivyokuwa kwenye framework hii ya tatu ya financial inclusion. Lakini tumekuwa tunafanya capacity building kwa kushirikiana na institution tofauti, aidha tunaweza tukawa tunafanya sisi wenyewe au wanafanya wale wahusika ambao tunashirikiana nao. Tunajaribu kutengeneza conducive environment kwa wajasiriamali, aidha kwa kujenga vituo ambavyo labda vya kusarifu au incubation center, vituo vya kulelea wajasiriamali, lakini pia kutizama reforms za policy reform au kuja na policy mpya. Lakini katika mtazamo huo tukaona basi tuje BOT kuizungumzia taasisi ili itambulike kwanza, ikiwa tuna direct channel tuna enhance yale mambo huwa yanafanyika kwa urahisi, lakini kwa immediate impact ipatikane.
Ya muungano. Kwa hiyo sisi tunaangalia maeneo yote kwa pamoja. Issue ikitokea Zanzibar ni yetu, ikitokea Tanzania bara ni yetu, inatuhusu.